Katika miradi tunayotekeleza ndani ya TASAF, moja ya jambo kubwa ambalo linafanyika katika awamu ya nne, ambao miradi ya majaribio inafanyika katika eneo hili, ni kufanya miradi mikubwa ambayo ina fedha nyingi wananchi ambao wanaitaka. Kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye anajipambanua kwa kueleza kwamba msingi wa kazi anayotaka kufanya yeye, maendeleo ya watu lazima yawe kipaumbele cha kwanza. Na ndio maana leo hii sisi tulio wasaidizi wake tunatafsiri maelekezo yake kwa vitendo. Leo hii ndugu zangu, tunajua kituo hiki tulichokijenga au zahanati yetu hii, ili iweze kutoa huduma nzuri zile ambazo zinasaidia wakina mama zetu, watoto wetu, baba zetu, ni lazima tuwe na waganga ambao wanaishi karibu na nyumba hiyo. Ndugu zangu, maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais yanayotaka wauguzi wote wakae karibu na vituo vya kutolea huduma hizo, leo hii nimekuja kushuhudia tukiyatekeleza kwa vitendo. Ni imani yangu kwamba ujenzi wa nyumba hii ya mganga inakwenda kutatua tatizo la wakina mama kusubiri muda mrefu kupata huduma hizo kwa waganga kutoishi karibu na vituo vyao vya kazi. Hili ni jambo kubwa ndugu zangu, na ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuleta fedha za maendeleo katika maeneo yetu. Lakini nataka nieleze juu ya ombi alilosema Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji kwamba kituo hiki kinahitaji uzio ili kiweze kukaa vizuri na ili kuweze kupata usalama wa watu wake. Natoa maelekezo kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri, kwa sababu hili ni jambo la kwenu, wala sio jambo la naibu waziri. Tengeni pesa kwa ajili ya kuweka uzio kwenye kituo chetu hiki ili huduma za watu zikae vizuri. Hapo vipi? Mambo yawe mazuri hapa.